Mambo, bila shaka uko poa. Ni headline za dada yetu Shilole. Unataka kufahamu Shilole amefanya nini? Basi baki nami hapa pa Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Shilole amtambulisha mchumba wake Rommy3d na ampeleka nyumbani kwao Igunga. Hii ni baada ya Shilole kuvishwa pete ya uchumba na mchumba wake huyu ambaye ni Rommy3d, na sasa ameamua kumpeleka kabisa nyumbani. Hii inaashiria wazi kabisa kuwa ndoa yao iko mbioni. Baada ya kuvalishwa pete ya uchumba na mchumba wake mpya ambaye ni Rommy3d, msanii wa Bongo Flava na mfanyabiashara wa chakula, dada yetu Shilole ameamua kumpeleka rasmi mpenzi wake huyu nyumbani kwao Igunga mkoani Tabora. Haya ni mapenzi ya dhati anayoyaonyesha Shilole kwa mchumba wake huyu ambaye ni Rommy3d. Mahaba haya akuyaonyesha hata nyuma kwa wapenzi wake ambao waliopita. Tunafahamu kuwa Shilole alikuwa na mahusiano tofauti tofauti kama vile ya Nuhu Mziwanda pamoja na mumewe ambaye ni Uchebe, lakini hao hakuwapeleka nyumbani mapema kama hivi alivyofanya kwa Rommy3d. Inaonyesha wazi kabisa Shilole amempenda sana Rommy3d. Sasa sijui kama wote wanapendana kama hivi Shilole inavyoonekana, ama mmoja ndiye amezidi mapenzi kwa mwenzie. Lakini uchumba huu watu wengi hawajaupenda wala hawajaukubali, kama vile Mange Kimambi. Juzi kati walikuwa wana mabishano mengi sana na Shilole kutokana tu na Shilole kukubali kuvishwa pete tena ya uchumba hivi karibuni, na Mange amechukizwa na Shilole kuwa na mahusiano na vijana wadogo na kumtaka Shilole asubiri ili ampate mtu mzima mwenzie na si kudeti na vijana wadogo. Lakini Shilole alionyesha kuchukizwa na komenti hiyo ya Mange Kimambi na kumtaka afanye mambo yake, asimfuatilie mambo yake kwani hayamuhusu. Kama vijana wadogo ni wa kwake na Mange abaki kuwa na vibabu vyake. Ilikuwa ni tifu zito sana na watu walikuwa wanatamani kuona tifu hilo likiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini Shilole hakujibu tena, aliamua kunyamaza na kufanya mambo yake, ndiko bifu hiyo ikaishia hapo. Kama itaendelea tena, sisi tutakuletea, maana tunakuletea habari zote ambazo zinaendelea kutrendi. Na sasa hivi Shilole anaonekana yuko na mchumba wake Tabora. Je, unahisi kuna chochote kinachoendelea huko, au Rommy ameamua kwenda kutoa mahali kimya kimya, au kuna nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Usisahau tu kubaki nasi Rau Media, tuendelee kukuletea zaidi kilichoendelea kujiri huko. Soon tutajua nini kinaendelea na tutakuletea hapa hapa Rau Media. Kwa heri.